Cristiano Ronaldo ameendelea kuwa gumzo duniani kutokana na uwezo wake wa kipekee na uimara, licha ya kwamba ni mmoja kati ya wachezaji wenye umri mkubwa, miaka 39. Kwa kawaida mchezaji wa umri huo wengi wangetarajia kumuona kwamba akashuka kiwango, hayuko kwenye kile kiwango bora ambacho amekuwepo nacho, lakini Ronaldo amekuwa ni tofauti, akiwa bado mwenye nguvu, mwili imara, na amekuwa kwenye kiwango cha juu cha soka, na amekuwa akishangaza wengi kwa jinsi ambavyo anaendelea kushindana na wachezaji vijana. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Cristiano Ronaldo ndiye binadamu mwenye goli nyingi zaidi akiwa na goli 901, kabakisha magoli 99 kufikia magoli 1000 kama ambavyo ilivyo ndoto yake. Kinachofanya mjadala huu uwe mkubwa zaidi ni kulinganisha na mchezaji mwenzake Wayne Mark Rooney ambaye wamecheza pamoja pale Manchester United, na Wayne Rooney ni mchezaji mwenye umri wa miaka 38, yani ni mdogo kwa Cristiano Ronaldo, akiwa ameonekana kama amechoka mapema, mwili wake hauko tena kimazoezi ama kiushindani ama kama vile ambavyo Ronaldo ameenda. Ingawa kwamba Rooney ni mdogo kwa Cristiano Ronaldo kwa miezi 8 tu, lakini Rooney anaonekana kazeeka haraka kuliko CR7, yani Cristiano Ronaldo. Tofauti hii inaonyesha kwamba kuna umuhimu wa kujitunza, lakini kuna nidhamu, uwekezaji binafsi katika suala zima la kulinda afya pamoja na kipaji. Funzo kubwa linalopatikana kutoka kwa Ronaldo ni kwamba nidhamu ya hali ya juu, uwajibikaji na kujitunza ni muhimu sana kwa wanamichezo ili kufikia malengo yao ya muda mrefu. Cristiano Ronaldo amekuwa ni mfano mzuri sana kwa vijana ambao wanataka mafanikio kwenye soka, mfano kama Vinicius Junior, Kylian Mbappe na wengine wengi ambao wamekuwa wakimtazama kama role model wao. Sio tu kuwa na kipaji, lakini kujitunza pamoja na nidhamu ya hali ya juu vinaweza vikakufanya ukafika mbali kwenye chochote kile ambacho unakifanya kwenye maisha yako. Tuambie kupitia uwanja wa comment, unaona atafikisha hizo goli 1000, lakini pia ataendelea kujiwekea rekodi na kujivunjia mwenyewe, kwa sababu sasa hivi ndiye binadamu ambaye amekuwa akiweka rekodi mwenyewe na kuzivunja mwenyewe. Asante. Hii ni CentralZone Republic.